Tumeona tuje na mkakati kwa ajili ya utekelezaji wa swala zima la usimamizi na uhifadhi wa wanyamapori wetu, na ni mkakati wa miaka 10 kuanzia mwaka huu 2023 mpaka 2033. Lakini moja ya maeneo makubwa ambayo tumeyazingatia katika mkakati huo ni pamoja na kuongoa au kuokoa shoroba mbalimbali ambazo tunaona ziko hatarini katika kupotea. Lakini la pili, kuona ni kwa namna gani tunaweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo tumekuwa tukizishuhudia, ikiwemo changamoto ya mwingiliano kati ya binadamu pamoja na wanyama wetu wa pori wakali waharibifu wengine. Lakini vile vile kuona ni kwa namna gani sasa tunahimiza na kuhamasisha zaidi matumizi ya sayansi na teknolojia ya kisasa katika swala zima la ulinzi wa wanyamapori wetu, lakini vile vile katika swala zima la uhifadhi. Kwa hiyo tutajikita sana katika matumizi ya sayansi na teknolojia, na huo utakuwa ndio mkazo wetu mkubwa katika maeneo hayo. Lakini kubwa zaidi, kuendelea kutoa elimu kwa umma na wananchi wetu ili waweze kuendelea kuhifadhi mali asili yetu ambayo tunayo, kwa sababu kama mnavyofahamu, si nchi nyingi ambazo unajikuta zenye utalii zina pia uhifadhi imara. Na kwa sisi Tanzania ukiangalia ni moja ya nchi kubwa au tunazoongoza duniani ambazo zimeweza kutenga eneo kubwa zaidi la uhifadhi katika nchi yake kama ardhi, kama eneo la matumizi ya uhifadhi duniani. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa kweli tunalitegemea sana pia katika ukuaji wa sekta yetu ya utalii, kwa sababu kama mnavyofahamu kuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya ukuaji na uendelevu wetu wa sekta ya utalii, lakini vile vile mahusiano yake pamoja na uhifadhi. Kwa hiyo tumeona ni vema, lazima tunapoendelea kuhamasisha na kuvutia utalii, tuhakikishe kwamba tunakuwa na utalii ambao unawajibika, utalii ambao unaheshimu mazingira, utalii ambao unaheshimu uhifadhi, lakini utalii ambao unalinda uhifadhi wetu, kuhakikisha kwamba tunakuwa na wanyamapori na uhifadhi katika kizazi cha sasa, lakini vile vile katika kizazi kijacho. Lakini la pili, tumezindua pia mpango kazi kwa ajili ya management nzima au uhifadhi mzima wa tembo wetu, tukitambua kwamba tunao tembo ambao wanatakiwa kulindwa, tukitambua kwamba tunatakiwa tuwe na tembo ambao na wenyewe wana mkakati wa kipekee. Tungependa uhifadhi wake pia kuhakikisha kwamba mwingiliano wake kati yake na binadamu pia tunaweza kupunguza kwa kadri inavyowezekana. Kwa hiyo tumeandaa mpango kazi huo, nao pia ni wa miaka 10 kuanzia mwaka 2023 mpaka 2033, kuweza kuona ni kwa namna gani tunaweza pia kuwa na mpango huo. Lakini maeneo mengine ambayo tunaendelea kuyawekea mkazo ni pamoja na kuhakikisha kwamba katika hifadhi zetu tunaendeleza miundombinu mbalimbali ambayo itaweza pia kutusaidia wanyama wetu wasitoke au wasishawishike kutoka ndani ya hifadhi kwenda nje. Mfano, wanapokuwa labda wakati wa joto au wakati wa kiangazi, wanapoanza labda kutoka kutaka kutafuta maji. Kwa hiyo tunataka tujitahidi kwa kiasi kikubwa, tunaangalia ni vichocheo gani au ni nini haswa kinachopelekea wao kutaka kutoka ndani ya hifadhi kwenda nje, na hatimaye inakuja changamoto za mwingiliano, uharibifu wa mazao, kuumiza wananchi wetu pamoja na mambo mengine. Tungependa waweze kuishi pamoja na pawe na mwingiliano ambao ni salama, mwingiliano ambao ni rafiki, mwingiliano ambao binadamu atafurahia pia uwepo wa wanyamapori, lakini na wanyamapori na wenyewe pia wataweza kuishi vizuri na kustawi bila kuweza kupata madhara yoyote.